Katika jiji la New York, mtaa wa Queens wenye makabila mbalimbali hutoa aina tofauti za vyakula kwa wapenda chakula kama vile mwanablog Andrew Doro. Tangu mwaka 2015 mzaliwa huyu wa New York ametafuta kuonja ladha ya chakula kutoka kila nchi duniani bila kuacha mji wake. Katika miaka 7 amejaribu kula vyakula vitamu kutoka nchi 145 ndani ya mtaa huo wa Queens. Mwanablogu wa chakula Andrew Doro yuko kwenye dhamira ya kujaribu vyakula kutoka ulimwenguni bila kuondoka mji alikozaliwa wa New York.
There probably is no end goal. I mean, the goal is sort of...
Ametembelea migahawa kutoka nchi 145 tangu aanze mnamo mwaka 2015 na anashiriki safari yake na wafuasi wake wa mitandao ya kijamii.
There probably is no end goal. I mean, the goal is sort of...
Labda hakuna lengo la mwisho. Ninamaanisha, lengo ni kama linaitwa kila chakula cha nchi. Lakini sidhani kama nitawahi kufika katika kila nchi. Kuna takriban nchi 200. Nadhani itakuwa vigumu kuwapata wote. Kwa hivyo, itaendelea nadhani milele.
Na karibu theluthi moja ya waliozaliwa jijini New York, ndoto yao kubwa ni ulaji wa chakula kutoka nje ya nchi. Hapa katika mtaa wa Queens, Viorica Stanila anapika vyakula vikuu vya Kiromania katika mgahawa wa Dan Bias.
Restaurant. And to keep the tradition. We love the tradition. We love New York.
Tunaipenda mila hiyo, tunaipenda New York, lakini tunaipenda Romania yetu. Tunapenda utamaduni wetu. Utamaduni wetu na tulitaka kuhifadhi na kushiriki na watu hapa.
Like really lit up.
Queens ndiyo eneo kubwa zaidi la New York. Pia ni mojawapo ya vitongoji vyenye makabila tofauti nchini Marekani. Kuna migahawa ya Kichina hapa, migahawa ya Kigiriki, migahawa ya Misri, migahawa ya Colombia. Kwa kweli, kuna uwezekano kwamba unaweza kupata mgahawa kutoka karibu kila nchi.
The region you want. But Queens is definitely...
Malkia ni hakika, unajua, moja ya maeneo tofauti zaidi katika jiji la New York na pengine nchi, labda ulimwengu, unajua.
Well, it's probably the tea leaf salad.
Yung Niang, mmiliki wa Yung Kefu, anasema Queens ni mahali pazuri pa kufungua mgahawa.
It's very famous.
It's because there's a lot of diversity.
Ni kwa sababu kuna utofauti mwingi hapa, na tulifikiri watu wanakuja hapa sana kujaribu aina tofauti za vyakula, na tulifikiri ingekuwa eneo mwafaka la kuchunguza vyakula vya Kiburma pia.
I had the tea leaf salad last time.
Wapenzi wa chakula si lazima wavunje benki ili kula chakula katika sehemu hii ya New York. Migahawa hapa ni nafuu kuliko Manhattan. Andrew Doro anasema hutumia wastani wa dola 20 katika kila mgahawa.
Oh, thank you. Yeah, it's got a weird consistency. It's like there's rice noodles in it too.
Asia Gamba, Mwanzo TV.
Oh.